Kutoka bungeni na kupeleka moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari wetu Ruth Sarmwei anafuatilia kinachoendelea, fununu, hisia na maoni kutoka kwa Wakenya kuhusiana na ule mkataba wa SGR Kenya na Uchina kuwekwa paruanja jana na Waziri Murkomen. Ruth, wanasemaje wana Nakuru?
Naam, Lofty, kabla tusikize kutoka kwa wakazi hapa, kumbuka kwamba mkataba huo ulitiwa saini na aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na rais wa benki ya China, benki inayofahamika kama Exim, Li Riongu, na kufikia sasa inakadiriwa kwamba fedha hizo katika mradi huo wa reli umeweza kufikia takriban shilingi 670 bilioni, ambapo Wakenya tu wamekuwa wakilalamika na wanasema ya kwamba inakadiriwa kwamba inastahili kulipwa kati ya muda wa miaka 20, miaka 7 ikiwa ni grace period wanavyoitambua watu wa Kiingereza. Kwa hivyo tutauliza tu wakazi hapa, waanze kwa majina na utueleze ukidhani kutokana na kufichuliwa kwa mkataba huo Kenya imejiingiza katika mfumo mbaya ama ni mpango tu wa kisiasa, wanasiasa kupiga kelele?
First and foremost, the SRGS was not properly instituted. There was no public participation. Even the court ruled that it was illegal. People are going to pay commercial loans. Commercial loan is very much expensive than public, private enterprise or the grants. The reason why it is being unveiled today or yesterday just because of politics. We were not concerned. We are not even concerned because those things was secreted or unveiled. The paradox of peradventure or misadventure is the hallmark of our Talu. This is Achilles' heels. We are a victim of our own misfortune in Kenya because the people are not consulted. Thank you so much.
Haya, asante. Huyu anasema ni mpango tu wa kisiasa. Wewe maoni yako ni yapi? Kenya ilijiingiza katika mfumo mbaya ama mpango mbaya ama ni siasa tu wanachapa?
Tulijiingiza kwa majina Eugene Bosire, mkazi wa Nakuru, na maoni yangu ni kwamba tulijiingiza katika kandarasi mbaya, sababu ukiangalia kwa kipana, our port, bandari letu liko at stake and the port, sababu inapeana kazi kwa Wakenya wengi, ikichukuliwa itaharibu sana uchumi wa Kenya, and the loan is really affecting our fiscal policies because the government doesn't have enough money to put on things that really need money and investment. So kama Wakenya tutaumia in the long run, na tuko katika kandarasi mbaya ambayo ni siasa tupu.
Ukidhani kunaweza kuwa na mpango wa kujikwamua katika mpango huu kama Kenya, ni nini ambayo serikali inafaa kufanya ili tuweze kulipa loni hiyo kwa muda wa miaka 13?
The loan needs to be restructured first of all, sababu loan yenyewe iko bei kali na itabidi kama Wakenya tujikaze kwanza kiuchumi, kwanza tuweze ku afford the basic needs, sababu we cannot put all the money in transport. We have all other needs which need to be sorted. So the loan needs to be restructured first of all, na Wakenya itabidi tujipange kimaisha, tujikaze kabisa. Asante sana.
Aya, kwa ufupi sana, acha tusikize huyu. Anza kwa majina, maoni yako ni yapi?
Jina ni Eric Matara. Mradi huu wote wa SGR umefanya Wakenya wameumia sana, wameumia kulipa deni ambalo hawafahamu mradi huu ulivyofanywa. Kwa hivyo hata jana tulivyomwona Waziri Kipchumba Murkomen akitoa ile contract kuiweka wazi, bado tunaona ni kama ni siasa, ni siasa fulani, ni jambo la siasa tu kucheza na akili ya Wakenya. Kwa hivyo iwapo if Waziri Murkomen is serious about this thing, wale ambao walihusika katika kufanya wizi wowote ama uporaji wowote katika huu mradi wa SGR wanafaa kuchukuliwa hatua. So in the next days we want to see him doing something about it. Lakini kuweka wazi tu kwamba this was the contract is not enough.
Thank you.
Sana Lofty, jinsi ambavyo umesikiza, hiyo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi Nakuru. Wengi wanasema ni mpango wa kisiasa, ya kwamba kandarasi hiyo iliwekwa wazi hapo jana kinyume na mkataba huo ambao ulieleza kwamba kandarasi hiyo haistahili kuwekwa wazi. Kumbuka kwamba reli hiyo ya SGR ilitoka Mombasa na ikafikishwa Naivasha kabla ya kuelekezwa kidogo katika eneo la Suswa, na wengi wanasema kwamba pesa ambazo zilitumika hazingefaa ama hazikutoshelezea kazi ambayo iliweza kufanyika. Basi tutazidi tu kusubiri tuone ni yepi yataendelea na wakazi watakuwa na yepi kusema kutokana na kufunuliwa kwa kandarasi hiyo. Lofty.
Na asante.